Yo, what's up, what's up guys? Manze, leo tuko juu ya hewa hapa.
Hebu inge
Tuko hewani here, tuko hewani here. Tuko hewani.
sikupewa, sivoke lakini wewe alinikazia nataka inge hapa mbaya.
Tuko hapa na my small brother. Anaitwa Kevin.
Ye. Jina kubwa. Mko freshi, sisi tunapaa tu enjani. Angani tunapaa, tunafanya mambo zetu 1 2 3. Ndio hiyo sasa.
Niko hapa na mzee mzima Charles. That's my brother right there.
Yeah, big man. The big man ndio kusema bana.
Anaitwa Chwalo.
Kabisa.
Huyo ndo big brother sasa, huyo ndo mimi namfuata.
Kabisa.
First born.
Tunawaambia mcheze na Odibet hapa.
Wa download app hapo.
Wa download app mara hiyo hiyo.
Manze, tuko nawaambia tuko wapi?
Alafu ile time umedownload nawaambia tuko 034, tuko juu angani.
Tuko angani bro. Tunaona hata mawingu ama hizo ni gani? Tuko hapa na small brother anaitwa Victor.
Yeah.
Victor mwenyewe. Huyo sasa ndo last born, mzee mzima.
Yeah. Manze. Mi niko poa.
Na wanaambia wakati wanangoja beti ivane, drink ni monster.
Bro.
Wewe acha tu promote Monster hapo, wajalipia bana.
Lazima
Odi wametupea kofia.
wajalipia hiyo. Na bet ni jamu. Bet ni jamu.
Ati nini?
Bet ni jamu. Odibet, ingia pale download app, alafu unapigwa 50K. Umelipa rent, rent inakuja bro.
Haya. So guys, nataka kupea majamaa challenge because this is my channel. Tumemeet tu hapa random manze, tupige ma soft drink kidogo. I want to see how best they know me manze. Nataka nione wananijua kiasi gani. So I'm the second born, he's the third born, the third born, then he is the last born.
Namba 3. Voke the third.
Alafu ni the first. So Chalo, hebu ambie unanijua aje kwanza wewe.
Manze 2mbili mi namjua from akiwa mtoi bana.
Basi lazima tu ungenijua nikiwa mtoi man.
Si ndio bana? Kaa tumesoma na wewe lakini wewe unichomea bana. Hiyo story tutaongea behind the carpet.
Azi.
Out of 10 mi najua 2mbili 7. 3 part 7.
Hebu hapo hiyo 7 unanijua aje?
2mbili ni mse polite, ni mse understanding, ni mse caring. 3 words is enough.
Haya. Acha tusikie mzee nani? Vic.
Yeah. So ni kurate ama
Acha tunanirate, tusema kitu yote mbaya ama poa unajua about mimi.
since mi ni last born wako, vitu zenye nimeishi kukujua nayo kutoka kitambo ni we ni msee mpole, loving, understanding, mjuaji mjuaji. Lakini 2mbili ni msee mpoa sana. 2mbili msee ni mnice.
Ulinijua lini naitwa 2mbili?
2mbili naye sikujua, nilijua tu venye uliingiaga nini, venye uliingiaga kampo nini uni chuo hapo UoN ndo nikajua hapo unaitwa 2mbili. Though hii comedy yako naye nilijuaga tu itaenda mbali kutoka kitambo. Juu venye ulikuwaga una yani tu kutoka tukue wadogo yani umeishi tu kutuchekesha nini. Nilijuaga tu maybe hii comedy utafika nayo mbali, but yenyewe nayo umefika nayo mbali.
Na leo unaongea ukiwa juu ya hewa. Uko hai?
Mi niko hai
Nako high.
Your highness.
kiplani tu.
Leo amekuwa your highness.
Niko hai sana. Tuko ndani ya flight hapa tunapiga story tukiwa juu. But mi napenda 2mbili sana.
Halo, kuna kitu nataka kuongeza?
Bana, nikiongezea najua 2mbili venye mi namjua. Ni mse anaga maneno mingi. Ni mse understanding, ana understand issues za life na kadhalika. Lakini kitu moja 2mbili unichomea. 2mbili huambianga wasee ati mi nilipatanga E safi kwa maths. But ile kitu yeye usawigi kuambia watu Nilienda bridging ya maths JKUAT. Ndio nifanye course nilifanya in life. Hiyo ndio kitu yeye usahau kuambia watu.
Hebu ambie bro, Si tulikuwa daro moja na yeye alikuwa anafunza wasee dhafu.
Tulikuwa daro moja, huyu msee alikuwa anafunza watu maths, mimi nikilala. Hadi anauliza swali na anani point na mimi nimelala, sijui anauliza nini.
Hebu ambie wasee daro ya maths ilikuwa gaje tukiwa form 4.
Na unalala nini?
Daro ya maths ilikuwanga fiti. Kwanza tulikuwaga na huyo mwalimu usikiaga 2mbili akiwaambia anaitwa Hija. Huyo mwalimu alikuwaga mambo mbaya.
Hakuwaifunza dhafu.
Hakuwaifunza dhafu the whole of form 4. Hakuwaifunza dhafu. 2mbili ndiye alikuwanga mwalimu wa maths daro.
Manze.
Na anafunza maths anapiga A yake safi. Bro yake anapiga usingizi hapo anapiga E yake safi. Lakini nikaenda JKUAT nikasafisha maneno, kila kitu ikakuwa poa.
Wazi wazi. Tukikuja kwa mzee Voke
Jina kubwa.
kidogo. Hapa kwa mzee Voke.
Jina kubwa. 2mbili, mimi ndo namfuata. Mimi ni Voke the third. Yeye ni the second. Pale hivyo nini NTV mulituona pale hivyo. Nilisema kila kitu, nilisummarize.
Wewe unanijuaje wewe?
Mimi 2mbili tumegrow na yeye, tumefanya vitu zote na yeye, tumefight, tumecheka, tumefanya all stuffs na yeye. Lakini sisi gwaruzana, naenda kwake naamkia ugali yenye ilala jana, yeye hakulala, mimi naiamkia ako njaa, but at the end of the day si mimi ndo mdogo, si mimi ndo namfuata, so lazima nifanye zile vitu zenye lazima tu create memories. Unaona, so mi najua 2mbili, 2mbili ni hardworking, ni mtu anajituma, ni mtu halali.
Ya, wana chamo phone bwana.
Unaona, ni mtu anajituma, ni mtu halali, ni mtu mnamjua chapa kazi. Yeah, but at the end of the day pesa lazima
So guys, huyu sasa anaraukaga kwangu saa 9 na anataka afunguliwe mlango.
lazima ni knock.
Yeye ndo unafanyaga nalala bila mlango wazi.
Kwani mi sikutuma application zaliwe na yeye, si tulijipata tumezaliwa na yeye, sikutuma request zaliwe na yeye. So ingekuwa yeye ni mkubwa wangu ningekuwa namfanyia kitu yoyote, lakini since yeye ndo mkubwa, so lazima they are the rules. Follow YouTube channel yake pale hivyo every Thursday, Too Personal with 2mbili, tutakuanga pale since 93.
Since 93.
Yani in short, since lazima azaliwe 93.
Hebu ambie ulizaliwa mwaka gani?
Mimi ni 90, mimi 95, 2 years, amejana 2 years.
Wewe ulizaliwa mwaka gani?
So pale hivyo stories zozote tu mu click pale hivyo muone story yote every Thursday. Every Thursday make sure kama unataka kujua all about, msifollow nini, msiende pale hivyo ati sijui Showmax muangalie sijui Betty Kyallo culture nini nini. Na sisi tuko hapa tunakupea, sisi hatuhide anything, tunakupea from A to Z ya 2mbili, vitu zenye ameachieve, vitu zenye hajaachieve.
Waambie umekunywa nini? Waambie umekunywa nini?
Mimi nimekunywa supu ya ng'ombe asubuhi na tunajiburudisha hapo hivi na tukiapply, tukidownload Odibet. Odibet piga mkwanja. Wanasema bet yako moja inaweza kukuolea. Wewe hujalipa rent, wewe download, jaribu bahati. Mimi nilidownload juzi na nikatumiwa 50 yangu safi.
Sasa guys, huyu wewe ndio ulikuwa unapelekea Othuol pombe kwa nini?
That's why tunapaa.
Kwa ward.
Sijui mbona huwa wanataka kuni crucify, lakini mimi Othuol alikuwa na unajua tu maneno.
Na hiyo jamaa alilewa siku ya kuzika Othuol hata kutokelezea.
Nilikunywa 10K that day 'cause sikuamini, like huu ni friend wangu. 2mbili aliniintroduce kwa the late Othuol, but wacha soul yake rest in power. But najua ananiona. Nasemanga niko na angels wana watch over me. Othuol ni one of them. My mom ananiwatch pale, my grandma pia ako pale. So Thursday tutaelezea from venye tulikuwa pale Shalom na the late 2mbili, tukienda pale tutaelezea Thursday. So kama unataka kuwatch, my mom Consulate Adhiambo.
Mamako alikuwa anaitwa nani?
But sisi
Gen Z tunamuita consulate, but ye kwa ID ni Consolata
Sawa sawa.
the Saint. Eh?
So guys, you have it right there, man. Those are my G's, my G's, my bros. Tuko hapa kwa private jet kidogo. Ndege inataka kutua. Kutua. Sasa inataka kutua.
Every Thursday, keep it locked.
Since 93.
Since 1993. Tutaficha anything ya 2mbili, tutasema mabaya mazuri. Mimi nasikianga tu watu kila nini, oh, 2mbili ako na heart safi, but amjui the ugly side of 2mbili. Mimi niko hapa na nyinyi nitawa update the ugly side of 2mbili.
Hebu waambie moja, waambie moja.
Ambianga we are real, hatufichi.
The ugly side ama the dark side of 2mbili coming soon.
Hebu waambie.
Hapo Thursday mimi nitaweka wazi. Mimi sinanga kitu ya kuficha
Peupe.
kama pamba.
Aha, yeah. Wape ugly side moja ndo wajue watawatch hiyo nini, wape moja.
The ugly side of Mutu 2mbili. The ugly side yenye najua
Sema moja.
itamchomea unga na
Sema hii ni real.
Nitakuchomea, nitakuchomea.
Chalo, sema ugly side moja ya 2mbili.
Unajua sisi we are four and we are real. Sisi hatufichangi. Tunawekanga peupe peupe.
Hebu ambie ugly side yangu moja.
Unajua 2mbili kuna time tukiwa naye hostel. Unajua alikuwa analanga hostel moja. Analala huko kona, mimi nalala kona kwa mlango. So there is this day 2mbili amenyora kwa bed kwa hostel. Mimi nika bana.
Nilinyora kwa hostel.
Mimi nimekuja kuamushwa bana na Dom Prefect. Dom Prefect amekuja kuniamusha bana.
Kwa hiyo tulikuwa form.
Sasa hiyo tulikuwa form 3 bana, 2mbili bana.
We wacha, nilinyora kwa bed nini?
2mbili tulikuwa form 3.
The ugly side of 2mbili. Usijaribu kuomba 2mbili like akufanyie favor akiwa live kwa kamera. 2mbili ni mtu mwenye afichaki. Anaweza kuwa live unampigia, "Hey bro, nisaidie tu," so atashika tu hapo hivyo na hata edit na hatafanya nini na hata kata live yake aende nini.
Mimi sikatagi simu. Sasa unaona call, video zangu mingi unaonaga watu wanapiga simu na
So huyo Kasipul, kuna siku nimesikia umepigia 2mbili ukimuomba favor ingine akukata, tuliwatch. Tuliwatch.
Ya. Noma sana manze. Chalo amechoma mbaya.
Hata wewe 2mbili wewe unichomea bana.
Hebu tusikie Vike, hebu sema dark side yangu moja.
2mbili unichomea bana.
Dark side. Though huwa una actigi mzuri. But dark side nayo ni dark side tu ni yani we ni mtu strict ile design ingine. Yani hiyo tu we uko strict sana, yani unataka vitu zipangwe venye.
Ziende na mtaratara.
Ziende na mtaramtara.
Yeah. 2mbili by the he's a good guy. Alafu kenye tunashare in common ni ile sisi huogopa kesho. Mimi na 2mbili ni kitu nilirealize, 2mbili ni kama mimi, tunaogopa kesho kwa sababu you don't know what tomorrow will bring. So sisi ni wale watu wenye we live at the moment. Hiyo pia ndo kenye iko. So keep it locked.
Na by then nilisema nikipata mtoto mwingine nitamuita tomorrow, so that nobody will know him or her. Nobody knows tomorrow.